Kwa majina naitwa Zubeda Shomari, ni mmoja wa wanachama wa Volunteers in Development, kwa kifupi VID, na ni mmoja kati ya wasemaji na viongozi. Mimi kwa kwanza nitaongelea kuhusu VID hasa ni nini, kwa sababu hatuwezi kwenda straight kwenye jambo letu ikiwa hamjatujua sisi ni wakina nani na tunafanya nini. Kwa hiyo VID ni NGO ambayo imesajiliwa serikalini mwaka 2014, lakini kabla ya hapo ilikuwa ni jumuiya tu ya mkusanyiko wa kina mama kutoka sehemu mbalimbali ambao malengo yao ilikuwa ni kupeana mawaidha, lakini baadaye wakatoka kwenye lengo la kupeana mawaidha wakaingia kwenye kusaidia jamii ambayo ni yatima wa majumbani pamoja na wenye uhitaji na wajane. Kwa hiyo VID ni shirika la sio la serikali ambalo limejikita zaidi kwenye kusaidia yatima majumbani. Nikisema yatima majumbani namaanisha wale ambao sio rahisi kufikika na hawafikiwi mara kwa mara, kwa sababu tumezoea hasa unapotaka kutoa msaada wako moja kwa moja utakwenda kwenye vituo. Kwa sisi tukaamua kutoka huko tufikie wale ambao wengi hawawafikii. So kwenye database yetu sisi tuna yatima zaidi ya 800 ambao tunahudumia kwa Tanzania bara pamoja na visiwani. Kwa hiyo kwa Tanzania bara tuna yatima Dar es Salaam, tuna yatima mkoa wa Pwani ambao ni Mkuranga, Bagamoyo pamoja na Kisarawe. Pia tuna yatima mkoa wa Tanga, tuna yatima ambao tunahudumia mkoa wa Arusha pamoja na Tanga. Pamoja na sasa kwa upande wa Pwani tunahudumia yatima wetu wako Pemba. Kwa hiyo lengo letu hasa la kukuiteni hapa ni kutokana na jambo ambalo tunakusudia kulifanya hivi karibuni ambalo linahusiana na community center ambayo itatusaidia sisi kusogea na kutoka tuliko hapa. Kwa hiyo kwa kifupi ya kwangu mimi ni hayo kuhusiana na VID.
Naitwa Khadija Ahmed, ni mmoja wa msemaji wa VID, Volunteers in Development. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya shughuli yetu ambayo itakayofanyika tarehe 15 April, shughuli maalum kwa ajili ya uchangishaji wa Community Center. Shughuli hii tunatarajia kukusanya pesa kwa ajili ya ujenzi wa Community Center hiyo. VID, Volunteers in Development, kwa sasa tuna miaka 11, lakini tulisajiliwa rasmi mwaka 2014, takriban miaka 8 sasa. Kwa hiyo tokea tumesajiliwa tulikuwa tukifanya vishughuli vidogodogo hivi vya kuchangisha kwa ajili ya kukusanya pesa tuweze kuwa na eneo letu. Na dhumuni zaidi ya kuwa na hili eneo ni kwamba tunataka tuwe tuna kitu ambacho kitakachotuingizia kwa ajili ya kulea hawa mayatima wetu. Tumefanikiwa alhamdulillah kwa miaka hiyo kufanya events ambazo tumekusanya pesa na tukaweza kununua eneo. Eneo hili tumelinunua liko maeneo ya Mburahati, pembeni ya Simba Oil pale. Inshallah tunatarajia tuanze ujenzi rasmi kwa ajili ya watoto wetu hawa. Ujenzi huu inshallah kusema pale eneo sio kubwa la hivyo. Kwa hiyo tumeamua kufanya kupandisha ghorofa ambayo building itakuwa na ghorofa 5. Tutakuwa tuna ground floor ambayo itakuwa na maduka. Tutakuwa tuna first floor itakuwa na nursery, second floor itakuwa na kazi za mikono, kazi za ufundi wa mikono kwa watoto wetu na watoto wengine wa jamii. Na pia third floor tutakuwa tuna VID office pamoja na boardroom, meeting boardroom ambazo tutaweza pia kurent. Na fourth floor na fifth floor tutakuwa tuna kumbi za shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kusema kweli, kwenye manunuzi ya kiwanja tulijitahidi sisi wenyewe kama wanawake, ambapo imetuchukua muda kufanya mpaka kutimiza hili jambo. Lakini kwenye ujenzi huu kwa kweli tunahitajia nguvu na msaada kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote. Tunamkaribisha pia mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye Jambo hili la kheri, kwa sababu hili jambo sio letu sisi, bali ni jambo kwa ajili ya community, na kama tulivyosema hapo mwanzo, mwenzangu alivyotangulia kusema kwamba tunalea watoto waliokuwa majumbani, watoto hawa ambao wana hali duni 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 sana. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kuwalea kila siku, bali tunawapa vitu kwa siku maalum kama hivi Ramadhani tunapatia chakula na kuwapa nguo za sikukuu. Ikifika kipindi cha Januari tunawapa vifaa vya shule, lakini tunatarajia ikiwa tunawapa pia na matibabu. Tunatarajia pia ikiwa tutakuwa tuna eneo letu ambalo tutakuwa tuna funds zetu ambazo zinaingia direct kwetu sisi, labda tukaweza kuangalia kwenye kipindi labda cha mwaka mzima kila kwa kila.
Naitwa Shada Said Awad, ni mmoja katika wana VID Volunteer in Development katika kamati. Leo tumejumuika hapa kuambia kama tunafanya sherehe yetu tarehe 15 mwezi wa 4 ambayo itakuwa siku ya Ijumaa na ni siku ya holiday. Tunauza ticket katika siku hiyo, kutauza ticket za aina mbili. Kuna ticket za kawaida zinauza 100,000 na VIP 150,000. Na kama mtu ana kampuni au ana family anataka kuchukua meza nzima, tunamkaribisha, atapata meza yake na atakaa sehemu yake. Na wengine watauliza itakuwaje wanawake wanaume pamoja? Tumetenga sehemu ya wanawake sehemu yao, ya wanaume sehemu yao, na kuna sehemu pia ya family na sehemu pia ambao watakaa makampuni ambao watakaa wenyewe na wafanyakazi wao ipo pia, tunakaribisha. Katika kukusanyaji hizi pesa tutakazopata, Allah akitujalia, tutakazopata tutaanzia ujenzi wetu. Hii ni project ambayo ya miaka ya endelevu ambayo tutaendelea nayo, tutakapopata tunaanza, lakini tunahitaji tukianzia tunaanza na foundation na ground floor ambazo tukishapata pesa tutaendelea mbele, kila tunapokwenda hatua ndio tutafikia mpaka tutamalizia. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwa jambo hilo, na tunaomba wananchi wote wasichoke kutuchangia, si leo tu, kila siku wawe nasi watuchangie, kwa sababu hii community center si ya kwetu sisi hapa, ni ya mayatima na wajane, na tutachukua kila kabila, kila dini, tunawakaribisha, tutawahudumia kwa uwezo wa Mungu. Nia yetu sisi wanawake kufanya jambo kama hili. Tiketi zetu zitapatikana City Mall kwa duka la Lay Jewelry, tumeweka tiketi pale. Namba yake ya simu ni 0767 137 877, 0767 137 877. Na zitapatikana hapa hapa Serena Hotel ambapo kuna duka la mwenzetu anaitwa Zainab Janguo. Namba yake ya simu ni 0762 44 41 11, 0762 44 41 11. Na tiketi zingine zitapatikana Kariakoo, duka la Mama D. Namba yake yeye yuko duka lake liko Tandamti. Namba yake simu ni 0786 377 400, 0786 377 400. Na tiketi nyingine zitapatikana Upanga, Andalusia Training Center ambayo iko mtaa Mfaume namba 26. Namba utakayopokea ni 0716 83 27 82, 0716 83 27 82. Haya ndio sehemu ambayo vituo ambazo zitauza ticket kwa ajili ya siku ya event yetu. Na kwa kuchangia, watu wengine kama wanataka kuchangia hakuweza kufika siku ya event, tunakaribisha pia mchango wao, hata watakachopata kidogo sitakipokea, ni baraka kubwa sana. Wewe unachoona kidogo kwetu sisi hapa ni kikubwa, na kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa sana. Namba zetu za VID Tigo Pesa ni 0655 900 444. Tigo Pesa 0655 900 444. M-Pesa 0768 58 74 88, 0768 58 74 88. Airtel namba 0789 40 78 87, 0789 40 78 87. Na ziko hapa pia mbili nyuma yetu kwenye bango letu namba zetu za VID. Tunaomba wananchi wote kwa ujumla, hili jambo ni jukumu letu sote la kuwalea mayatima.
Leo Mwenyezi Mungu amekuja tuko hai, kesho tunakuja kufariki, watoto wetu watalelewa pia.